Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hii ni taarifa ya tanzia kutoka kwenye ofisi yake gavana wa Siaya, anamzungumzia James Orengo, ambapo George Were, senior driver to Governor James Orengo, killed in a road accident at Delamere Center. It is sad and painful evening for the people of Siaya. The county is mourning the death of senior driver George Were, who died in a tragic road accident. The accident happened at Delamere Center while he was on official duty heading to Naivasha. Siaya County Governor James Orengo confirmed the sad news and shared his message of sorrow. This is a deeply sorrowful evening for Siaya County as we mourn the loss of one of our own senior driver George Were, the governor said. He added, George was on a duty when the accident happened. We send our heartfelt condolences to his family. May they find strength and comfort during this painful time. The accident also left several people injured. Among them is the Chief Officer for Education in Siaya County, Mr. Richard Ogeda. Also injured were Esther Okello of the Lake Region Economic Bloc and other staff members who were part of the journey. Governor Orengo said, we also wish a swift and full recovery to Mr. Richard Ogeda, Esther Okello, and all other staff members who were injured in the accident. He asked also residents of Siaya County and Kenyans at large to keep the affected families in their thoughts and prayers. Our thoughts are with all those affected by this tragedy, the governor added. The news of George Were's death has brought pain to many, especially those who worked closely with him. He was known for his dedication and hard work. Colleagues described him as a humble and a responsible driver who always took his duty seriously. The county government of Siaya has promised to stand with the family of the late George Were and support those who were injured during this difficult time. Residents are being reminded to be extra careful on the roads, especially when traveling long distances. The cause of the accident is still being investigated. May his soul rest in peace. But on the other side, Wetangula, speaker wa bunge wa taifa, anaongoza wabunge wengine huko nyumbani kwa marehemu mbunge wa Kasipul, anamzungumzia Ong'ondo Were. But before that tunaimalizia hii project ya Mama Elizabeth. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona, kindly mnaweza mkaiona, alafu ndio tumalize na wabunge ambao wamefika nyumbani kwa Kasipul MP, former Kasipul MP Ong'ondo Were. So team Double Updates, niko na Elizabeth hapa. Huyu ni msichana wake, then huyu ni mtoto wake mdogo. Yule sasa ni shemeji, si ndio?
Mm-hmm.
So shemeji, hebu tuzungumza na hawa watu wasikie ni kitu gani kinaendelea hapa.
Okay, nashukuru team Double Update kwa kazi ambayo mmefanya, na ningependa kuwaomba, manake tumegwama kila mahali, bili ya mochari tunahitaji na tumepewa duration ya kutoa mwili, inafaa by Tuesday tukuwa tumetoa mwili, manake mwili ilikuwa imeharibika kulingana na venye accident ilifanyika. Sasa muda wenye tumepewa ni kidogo, na tukijiangalia hatuna pesa yoyote, pesa yenye tuko nayo haitoshi, manake hata kwa boma imekuwa ni shida. Tumejaribu kukaa meeting but bado haijatosha. Sasa mimi naomba tu msaada wenu mtusaidie tuweze kutoa mwili by Tuesday, ikiwezekana tutoe Wednesday, ndio siku ya mwisho ndio tutoe mwili Wednesday tulete kwa boma, manake haiwezi kakaa huko more than kupitisha hapo, kulingana na venye damu ilienda kwa kichwa ikachanganya na brain. Sasa tumepewa kufikia hapo, mkitufanyia hivyo tutashukuru. Nimeongea, huyu amekuwa shemeji yangu, mwenda zake ni shemeji yangu.
Yes.
Na ni huzuni sana kwa familia, tunahitaji tu msaada, hakuna lingine.
Okay, so team Double Updates, kitu ambacho naomba ni tusimame na Elizabeth. Mume wake alipata ajali and alikuwa anafanya kazi Kwale, si ndio?
Mm, Kwale.
Kwa kokoto, si ndio?
Yeah, kwa kokoto.
And jiwe likamgonga and mimi ni imagine nilikuwa najua tu ni mambo ya Jenga nyumba na nini, but nikagundua kumbe jamaa wake alifariki, hana mbele wala nyuma, hana kazi ya kufanya. So nika travel all the way kutoka Nairobi mpaka hapa Kakamega, nikisaidiana na wenzangu. So niko hapa kindly, tunafanya challenge ya 100 tu, Team Double Updates, si ndio? Hii challenge tukiiweka pamoja, we always do this and tusaidie mama hapa, tuone mambo yataendaje. Huyu tunampeleka shule, then after that mama yake pia hapa tutaona tutafanyaje, kwa sababu biashara anaweza akafanya hapa. Nishaongea na shemeji yake hapa and naamini kila kitu kitakaa vizuri, so let's do it. Natoka hapa Tuesday by the way, mi bado niko hapa na nataka nitoke kama wao wenyewe sasa wako vizuri and kila kitu sasa kimemalizika, mengine sio tutaangalia baadaye, si ndio? Sawa sawa.
Kuja kuja
Nende dada, nende dada ya
Hapa ndio kila kitu, sitting room, bedroom, kila kitu iko hapa.
Hii ndio nyumba. Na huku sasa ni ng'ombe wanalalia huku.
Huku sasa ng'ombe ndio nalala huko.
Naona hata nyumba inaweza angukia mtu.
Hii mvua imekuja na upepo.
Hii imeharibika hii.
Hii imeharibika kabisa. Mvua hii na tiles na moto mara moja hasikizani.
Mm.
Because we allowed Honorable Jalango, I want to request Honorable Esther Passaris to say something.
Thank you, Kalama, Mr. Speaker. To my two women. First, I want to say condolences from me, my family, my county. This incident happened in our county. I was at the hospital that night with your sister-in-law and your son. I don't think that there is a way that we can give you comfort, because it's a big loss to lose the patriarch of your family and in such a gruesome way. So all I want to say is that the Lord will avenge this. The Lord doesn't sleep. And to the children, just hold on to God. We don't know what happens on the other side, but we know that He's closer to God than we are. He's already transitioned. He's already gone. And I called him Sir Charles, and I actually thought he was knighted by the UK government, so he was Sir Charles. And I wanted to ask him, and I never got around to doing it. And he says, no, everybody just calls me Sir Charles. He carried himself in such a distinguished manner. And I talked to him on Wednesday in Bunge, because I was fundraising for one of our party leaders, of one of our party members of ODM, who had lost her husband. So I was the treasurer. And I caught him in the dining hall, and I said, I need your donation. And he says, I'll give it to you on Friday. Little did I know that on Friday, I'll be fundraising, one of the fundraising treasurers for him. So the way
Owino is the MP for Ndhiwa, a very close friend of Were, with whom we were together under Homa Bay leadership. The Honorable Oku Kaunya, Honorable Speaker, has been a constant feature in this family. It's part of the team you constituted under my leadership to help with the preparations for the last rites, but also a member of the committee in charge of national cohesion and equal opportunities, where Honorable Were was vice chair up to the time of his death. Honorable Speaker, the Senator for Homa Bay County, the Honorable Moses Otieno Kajwang', has joined us midway. Besides, Honorable Moses is the brother. Just stand up, look. This is a blood brother of Were. He has other brothers, two other brothers at home. This brother has been here since we came here. Honorable Speaker, before I welcome you to pass your words of solace and condolence, let me say something. On the day that the Honorable Were met his fateful and tragic death,